Najua nyinyi ni mojawapo ya mashabiki bora kabisa kunako kanda la Pwani na taifa la Kenya. Sijui mmeona wale mashabiki wa Denmark ya Maganyakulu wametisha kiasi, lakini kabla tujashuka tuanze na anthem ya Albandari ndo.
Kweli. Bandari, Bandari timu yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Allahu anta salam wa minka salam.
Amin.
Tabarak hadha jalali wal ikram.
Amin.
Rabbana taqabbal khaira hadha.
Naam, tunazidi kuendelea msimu huu, unajua tunafoka sana na maswala ya currently. Uongozi mpya ulivyoingia, tunaona ushabiki klabu ya Bandari umeimarika pakubwa sana.
Kweli.
Na labda siri ni ipi hasa?
Sana.
Maana mimi hata miaka nyuma nitakwambia Bandari hawana mashabiki, na waona Bandari msimu huu, siri hasa ni ipi?
Siri ni hivi. Bodi ya zamani iliyopita ilikuwa na makateli.
Naam. Ah, ehe.
Niulize makateli maana yake nini?
Kateli nini? Sijui kizungu mimi.
Mimi Kiingereza pia sijui, lakini makateli ni Ruto, msia Ruto alisema makateli tunawaondoa.
Ehe. Eh. Ah.
Makateli kutaka kuonana na wewe mpaka awe huyu.
Mm. Mhm.
Ile iliyopita board ilikuwa na makateli hivi.
Mhm. Wingi sana. Mhm.
Sisi as a fan kabla tujagawanyikana Likoni branch, Kisauni branch, sijui Bamburi branch, ilikuwa huwezi kuonana na bodi.
Mm. Mhm. Ehe.
Mimi siwezi kuonana na bodi.
Uongozi uliopita huo.
Nikitaka kuonana na bodi, media wanaingia katikati.
Mhm. Ah.
Wananiuliza mimi, nataka kwenda kuwaambia nini bodi? Kama labda nataka kwenda kuwaua ama kuwaomba pesa, naambiwa niandike email.
Ehe. Ah. Mhm. Ehe.
Oh, tuma email.
Naam.
Wataka kuonana na bodi ama ilo jambo lako, tuma email.
Mhm. Mm. Mm.
Na sitashangaa, lakini alhamdulillah, alhamdulillah.
Mhm. Ehe. Naam.
Mwenyezi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Hii bodi imekuja iko wazi, iko open.
Mhm. Wazi kabisa. Mhm.
Si ati labda ati inapendelea huku inapendelea huku.
Mm.
Wamekuja wanaona kila kitu kinachoendelea, wanaona ushabiki, wanaona kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hii bodi mtu yoyote, hata wewe sasa ukiniambia mimi nataka kuonana na bodi, wewe utaonana nao bila shida.
Eh. Mhm. Hapo hapo. Bodi ya sasa. Nasikia kuna upendeleo mkubwa wa mashabiki. Kuna baadhi ya watu wakitaka kuonana na viongozi wanapewa kipaumbele.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wakitaka kuonana na management kuzungumza ishu zao inakuwa vigumu.
Ndio.
Kweli urongo?
Hiyo mimi naweza ipinga.
Ah.
Si kweli. Kwa ajili ya nini?
Mhm.
Sasa hivi hapa mwenzangu ametoka kukwambia mfano ulio hai.
Mm. Mhm.
Wewe sasa ukitaka kukutana na bodi ya Bandari, haina haja umtumie third party.
Mm. Mhm. Mhm.
You just tafuta contacts, unamcontact na mnaonana ana kwa ana na mnaongea.
Mhm. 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 Mhm.
So au wenye wanasema sijui kuna uzito, mimi siuoni.
Mm.
Kwa ajili ya tokea uingie hii, sisi tumeona mambo yako wazi kabisa.
Eh. Lakini tatizo kubwa, mashabiki wa Bandari mnataka kuonana na bodi kwa ajili ya maslahi yenu ya kibinafsi.
Na pia si ati ni kwa ajili ya maslahi ya kibinafsi.
Kwa ajili ya maslahi yenu ya kibinafsi.
Si kwa ajili ya maslahi ya kibinafsi.
Aha.
Mimi nitatetea pia ba.
Ah ah.
Kwa ajili ya nini? Ni kupanga mikakati.
Mm. Kila anayemtafuta, yani unajua issue inakuja hivi.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kwenye bodi ya mamlaka ya Bandari unaonekana una pesa.
Ndio.
Sasa kila ambaye anapigania kwa karibu na yule kiongozi anakwenda pale kwa ajili ya masuala ya kibinafsi.
Ndio.
Ukweli urongo? Tuongeeni ukweli jamani.
Yes, wacha tuongee ukweli.
Tuongeeni ukweli jamani.
Wacha tuongee ukweli.
Mhm.
Hao wengine labda wanaenda kwa masuala yao ya kibinafsi, lakini sisi kama Likoni fans, nyinyi wenyewe mwaona kazi tunayoifanya kama Likoni fans, mikakati ya ushabiki tunavyoifanya.
Mhm. Mhm. Ehe. Naam. Mhm.
Ukija uwanjani, yani hata utaona tu different wale ni Likoni fans kwa ajili ya zile fujo.
Eh. Juzi mwanzo mlinifurahisha sana. Hii game yenu na Talanta dakika 90 ikawa mnashangilia bila kuchoka yani.
Yes. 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 Sasa unaona kwa nini sasa?
Sijawahi kuona jambo kama lile Kenya.
Sasa hapo pana kweli ubinafsi ambao unataka kumuona bodi kwa ajili ya ubinafsi.
Mm.
Sisi huwa tuonana na bodi kupanga mikakati.
Lakini mwakatiwa ile, mwakatiwa hata ya soda.
Hatukatiwi. Hatukatiwi hata soda, maji.
Eh.
Kitu kikubwa yenye tunapata ni maji ya kunywa tu.
Eh. Ah. Ah.
Na kwenda kupanga mikakati jinsi gani game yetu tutaleta Kayamba, game yetu tutaleta Simba Ropa, game hii mafans tutawalika aina gani.
Mhm. Ah.
Hizo ndio vitu tunaenda kukaa kuongea na board, lakini si masuala na kukatiwa ama kupewa
Mhm.
Wacha
chochote.
Mhm.
nikwambie kitu kimoja ambacho hujui.
Naam. Mhm.
Sisi Likoni branch kuonana na bodi ilikuwa baada ya game ya Kenya Police.
Mhm. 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 Ah.
Bodi hii, bodi mpya ilivyoanza msimu, walijitolea kusafirisha watu bure.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Ndugu zetu wa upande wa pili,
Sasa hapo ndo mzozo ukaanza. Twende pole pole. Very good.
pole pole.
Mhm.
Ndugu zetu upande wa pili wakawa wao ndo wanaonana na bodi tangu ile bodi iliyopita, wao ndo kama makateli wao wakubwa wetu.
Mhm. Mhm. Ah, wow. Ah.
Ushaelewa?
Ehe.
Wakamtoa Yash kando, Wao ndo wanaonana na bodi.
Mhm. Lakini si kulikuwa na uchaguzi, alitolewa ama alishindwa uchaguzi?
Hakukufanya uchaguzi.
Kufanywa uchaguzi.
Ah.
Hakuna uchaguzi nimefanya.
Hakukufanywa uchaguzi.
Sasa kuna rais pale lakini hakukuwa na uchaguzi.
Huyo rais Yash ni rais for life.
Lakini si kuna president wa Bandari Fans, mimi namjua.
Ndo Yash. Nani? Na
Sio Fadhili Mzee.
Ah, Fadhili Mzee hayupo.
oh. Kwanza huyo mimi nitakuja na huyo tutamuongelea baadaye.
Kuna president wa Bandari Fans ambaye amechaguliwa na mashabiki wa Bandari.
Hakuna kura imepigwa.
Mbona mnaniambia hamna uchaguzi?
Hakuna. Wewe tuoneshe wapi?
Uchaguzi ulifanyika.
Tuoneshe wapi uliambiwa kuna
Hakuna.
Uchaguzi ulifanyika.
uchaguzi?
Hakuna.
Hakuna uchaguzi.
Hmm?
Hakuna.
Nyinyi ndio mlijiondoa tu wenyewe.
Wacha nikuelezee.
Hakuna.
Pale kuna orodha ya viongozi shehe.
Hata sisi tulikuwa viongozi.
Yes.
Nyinyi Likoni branch mmefura kichwa tu, watu wanasema bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe,
Hata sisi pia nikwambie, huyu bwana alikuwa life chairman wa Bandari. Fadhili Mzee hata hajazaliwa nafikiri.
Ah. Ehe.
Mimi nilikuwa spokesman wa Bandari.
Mhm.
Huyu mwenzangu hapa alikuwa secretary wa Bandari.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Ushaelewa?
Mhm.
Yash alikuwa president wa Bandari.
Mhm.
Kuna mwingine aitwa Owiti alikuwa
Mhm.
Organize.
organizer wa Bandari.
Mhm.
Kulikuwa na Modinzaro alikuwa pia kwenye bodi ya Bandari official.
Mhm. Mhm. Lakini sasa tunaona wengine mlitolewa vipi?
Wakatutoa wote. Kumbe walitoa cream of the coast.
Ah, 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 ah.
Walitoa cream of the coast.
10 o'clock.
Kwa hiyo walioko hapa sasa kina nani? Kama Cream of the Coast imetolewa.
Au hata kwenye hiyo kuchangia hao waliokuwa hapa katika uongozi labda wako viongozi wanane ama wa tisa, only 2 or 3 ndo walikuwa 3 years back kwenye fund, Bandari Fund.
Eh. Mm. Mhm. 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 Aha. Ah, kwa hiyo wote wapya wapya hawa.
Kama wewe sasa, wewe una cheo hapa, mimi ni mtoto wa binamu wako, mimi ni rafiki yako, utanileta hapa, utamwacha wanapiga kamera na ufanya naye miaka mingi, umweke kando, uweke rafiki yako.
Mm. Mm. Mhm. Ah, eh. Ah, kwa hiyo mlitengwa kiasi.
Tulitengwa.
Poleni sana ise.
Na kutengwa, hii bodi
Ehe. Ah.
ilipoanza, ilipokuja na matunda, hawa ndugu zetu Kio Mwidani na President Yash pia waliitwa kwenye mkutano wa kwanza na bodi.
Mhm. Ah. Mhm. Mhm.
Wakaambiwa, bwana, kuanzia leo sisi tutafanya hivi, tutakuwa tutawasaidia hivi na hivi na hivi, mujipange.
Mhm. Mhm. Aha.
Ushaelewa?
Yaani kutakuwa na transport, kutakuwa na kitu kidogo.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Mujipange.
Aha.
Akapewa jukumu President Yash.
Yash.
Akaintroduce huyo ndo President Yash, akapewa jukumu.
Mhm. Mhm.
Yash akasema, kweli mimi ni president, lakini kwenye mambo ya usafiri kuna huyu mama ambao ni chair lady Mamushka, wacha nimkabidhi, yeye ndo atapanga kuhusu safari.
Mhm. Naam. Mm. Ah, Mamushka amazing. Mhm. Ah.
Tukienda tukiregea tupata tumpewe nafasi nne
Mhm. Aha. Ngoja, lile basi lenu lina siti ngapi?
kama 30 na 35, tupo
Lina kama 35 seats.
35.
nafasi nne.
Nafasi 4. Mhm.
Nafasi nne ambao naweza enda mimi, president ni patron wangu, president wangu na huyu nani treasurer.
Mhm. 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 Mhm.
Je, hao wengine nyuma?
Kweli kabisa.
Tukakataa.
Mhm.
Tukasema bwana hatuwezi sisi.
Mhm.
Tukaona labda trip ijao watatuongezea.
Mhm. Nafasi.
Ikifika trip ijayo still nafasi nne.
Mhm. Ni 4 tu zenu. Sasa kuna constituencies zingine, kuna Mvita, Changamwe, Jomvu, lazima pia wawe.
Hapo ndo zimeundwa sasa.
Okay. Hiyo lakini kubalance ilikuwa kwa hiyo high balance.
Ah.
Unakuta sana hii Bamburi wanachukua nafasi mingi sana, alafu Likoni tunapa nafasi kidogo, of which pia sisi kuzigawanya ikawa ni shida.
Haikuwa haibad. Mhm. Mm. Ah. Aha. Mhm.
Sasa ilikuwa tumepanga if possible sisi sote twashabikia Bandari, kama this trip wataenda Bamburi, kwa vile nafasi zinatoka ni kidogo, next trip zikuje Likoni.
Mm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa katika mipangilio hiyo pia tukaona pia bado inafeli.
Ah. Mhm. Ina fail.
Basi tukaambia watu wa Likoni, nyinyi kaeni mpaka ile siku mambo atakuja jiweka sawa, alafu tutajua way forward, tutapanga itakuwa tunasafiri vipi.
Aha. Mhm. Aha.
Kisha nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Kwenye hizo safari unaokwenda ni same people, ni hao hao.
Mhm. Kila siku.
Hao hao. Mtwapa sijui kunzunduliwa Mtwapa fans base.
Mhm.
Wako wawili Mtwapa. Wale waliokuja hapa wale.
Eh.
Rua na nini hao ndo Mtwapa.
Eh.
Wako wawili.
Ah. Mhm.
Base nzima wako wawili.
Mhm.
Lakini ikifika time ya safari ambao watu wa Mtwapa pia wataka nafasi, na wale ambao watu wawili naozungumzia hawajaenda safari yote, hawaendi safari.
Mm.
Na walikuambia hapa hapa.
Ah, lakini Dhia alisema ataenda safari wakati Bandari itakuwa inacheza CAF Confederation.
Ilicheza CAF mara ngapi?
Mara moja.
Anasema sahihi ikitokea yani, lakini anapeana fursa pia kwa wengine waende. Mm.
Sasa hapo ndo shida ikaanza.
Mhm. Mhm.
Kama Patron wangu alivyokuambia, tukawaambia basi nyinyi nendeni hizo safari moja tuachieni sisi.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo main mgogoro ni safari.
Hapo ndo tulianza kutengwa.
Na kuna privileges zingine nasikia ni kwamba lile ropa lilikuwa linalipiwa huku Kayamba ilipiwi ama kuna jamani,
Sisi
haiwezekani tu safari kawatenganisha she Russia na Ukraine. Si kule kwenu mnakaa kunaitwa Russia.
ndio sisi
Lazima mambo yawe mingi she.
Ndio, wajua si ati tumetengana, hatujatengana, ila ni kila mmoja anashabikia kiupande wake.
Mhm. Aha. Hamjatengana. Mm.
In fact,
kibranch yake
Mhm.
ni vizuri zaidi kuwa na hizi branches kwa ajili ya ukiangalia kama Bamburi wakileta ushabiki wao, Likoni waleta ushabiki wao, Changamwe waleta ushabiki wao, basi ile fani inazidi kuwa kubwa.
Mhm. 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 Mhm.
Hicho ndo kitu ambacho tulikuwa tunataka.
Nyinyi mnataka fan base iwe kubwa.
Tunataka fan base ipanuke.
sana tena.
Alafu nasikia kuna hawa viongozi wa sasa nasikia wataki shabiki akiongezeka pale Bandari anaonekana ni kama na nini. Yaani tetesi tetesi nilisikia bwana, kuna watu wataki wakiona mashabiki wanaongezeka wao wanakanyaga.
Ziko story kama hizo, lakini si upande wa Likoni.
Si upande wa Likoni.
Cause most cases ukiangalia, mimi hapa nataka kuongelea most bases na Likoni kwa ajili ya sisi we base in Likoni.
Kwa hiyo mtaka kuongelea wale wengine.
Ndio, lakini sasa utakuta sana sisi Likoni kila siku tunaongeza, kila uchao tunaongeza, mpaka sasa tunaenda with the system ya registration.
Very good. Mm. Mhm. Aha.
Utakuta kila siku sisi tunataka mashabiki waongezeke, na hiyo ndo
Waongezeke. Lakini mbona kule hawaongezeki na una sura zile zile?
sasa kule waongezeki, hiyo ni wao ndo wanajua.
Mm.
Na nitakupatia reason moja kwa nini kule mashabiki waongezeki.
Asimu ilikuwa pamoja Mhm.
Unajua uwezi mchukua muuza tomato ukasema leo enda kumuingiza kwa kikundi cha watu wa tuktuk.
Mhm.
Hajui kazi zinafanyika vipi.
Ah. Ah.
Kule wale viongozi wenye wamechagua, most cases, si kwa ubaya, lakini wale viongozi wenye wamechagua wengi wao hawana watu wa kuwa recruit kuwaleta kwa fan base.
Mhm. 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 Ah.
Sasa kama mimi najizungumzia kama mimi leo ukiniambia wataka mashabiki 100 Mbaraki na kuletea, kwa ajili ya mimi nakaa na watu, najuana na watu, naweza shawishi watu waje.
Mhm. Ah, ehe. Mm. Mhm.
Sasa kule wenye wanaweza shawishi watu kuja uwanjani ni watu kidogo, ni wachache sana.
Ah.
Unakuta mtu amekuja shabikia Bandari ana miaka 2 hajawahi leta hata watu watano.
Mhm. Subhanallah.
Sasa hiyo ndio challenge kubwa ya kule na huku kwetu. Tofauti kubwa inatoka hapo.
Ah. Mhm.
Sisi ni watu wa watu, ukisema unataka watu tunakuletea.
Mhm.
Kule kwengine haipanuki kwa ajili ya wao, ni wao kama wao, hawawezi recruit kuleta wengine.
Mm. Mhm. Lakini watu wanasema Likoni branch mna tabu nyinyi, kila kitu mwataka nyinyi.
Wajua hata mzazi akizaa watoto kama watano lazima kutakuwa mmoja atakuwa mtukutu. Nyote hamwezi kuwa sawa.
Mm. Mhm.
Na huo utundu wetu ndio atufanya sisi tunakuwa juu.
Ah.
Wajua shabiki lazima uwe unaweza kuambatana na pande zote.
Mhm.
Ukija kwenye utulivu huko, ukija kwenye utukutu huko, yani kokote wewe una fit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa huo utukutu wetu sisi tuupenda kama Likoni branch.
Mhm.
Maanake ndio unatufanya mpaka kazi zetu zinaonekana.
Mm.
Ndio.
Nyinyi eh.
Nikwambie kitu kimoja kabla hujaniambia, hujaniuliza.
Mhm.
Sisi kuonana na bodi, sisi kuonana na bodi, game ya FC Leopard, game ya FC Leopard nyumbani, sisi tulikuja kama Likoni branch na Kayamba.
Mhm. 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 Mhm.
Game ishaanza, sisi tukaingia na mlango mdogo na fujo lingi sana.
Mhm. Mm. Na wao na wao. Mhm.
Wale bodi wenyewe wakajiuliza hawa ni nani?
Hawa ni nani? Mhm.
Wakaambiwa hawa ni Bandari fans from Likoni branch.
Mhm. Branch. Mhm. Alafu mbona branch zingine mwa sizisikii?
Nielewe vizuri.
Ndio tuko katika hiyo mikakati.
Aha.
Wajua hata mtoto azalii tu akakimbia.
Eh. Ah.
Tumeanza na hii Likoni kwanza.
Mhm.
Waigize mfano.
Tukishaimarisha tuende sasa kama tuende kama Changamwe, nao tuchukue wale vijana wa kule.
Mhm. Mhm.
Yaani sisi jukumu letu tutataka hii fani kuwe kubwa.
Ikuwe kubwa, kuwe na Likoni branch, Changamwe branch.
So hii Likoni, yes. Sasa yes.
Ikifika siku ya game, yani Bandari pale Mbaraki kumejaa.
Yes.
Hiyo ndo aim yenu.
Hiyo ndio
Hiyo ndo M. So hii Likoni ni kama
Ah, safi.
hatuna mata
mother. Hii ni mother sasa, tuonesha jinsi inavyotakikana.
Ah. Mhm.
inapotakana ushabiki mfano.
Sasa ikishaimarika tutoke sasa tuende Changamwe.
Mm.
Utatuona sisi as we speak sasa mimi niko na rafiki yangu ako Nairobi.
Mhm.
Tuna communicate naye atutengenezee wale mashabiki ambao wanaweza kusupport Bandari kupitia kwa moyo wako.
Mhm. Mhm. Mm. Lakini hapo kwa moyo wao watu wengi wajua, wakisikia kushabikia Bandari wanajua ni
Ndani ya pesa.
sasa itakuwaje hapo?
Hiyo ndio
Kwa ajili ni shirika la pesa, lakini ukiingia ndani kabisa utajua kama watu wanashabikia kupitia kwa moyo.
Mm. Mm. Mhm.
nilikuwa nakuelezea kwamba sisi kukutana na bodi ilianza wapi?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Tulikuja na ngoma na FC.
Mhm.
Tukapiga shangwe kubwa sana.
Mhm.
Baada ya hapo ilikuwa Jumatano tunacheza na Kenya Police.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jumapili tunacheza na Shabana.
Mhm.
Naomba unielewe hicho Kiswahili changu.
Mhm.
Tukakaa sisi, maana tutoa pesa mfukoni kwetu. Sisi wa Likoni
Mashabiki wa Bandari
Walikoni.
branch.
Mbona wasema Likoni branch? Kwani zile branch zingine wanapewa pesa nyinyi mna
Hatujui. Hiyo hatujui.
No, wacha sisi tuzungumzie kuhusu sisi.
Hiyo hatujui.
Nisikize kwanza kuhusu mimi.
Unajua ukijivua, ukisema except I inamaanisha wale wengine labda wanapewa pesa.
Naam. We don't know and we don't care. Sisi ni mafans.
Kila mmoja na mikakati yake. Sasa wao sijui.
Nyinyi
We are not equal who knows and who don't know. We are not equal at all.
Nyinyi mnatoa pesa mfukoni mwenu.
Yeah, sasa we don't know.
Lakini kuna wengine Sawa.
We don't know.
Tuendelee.
Ilipofika game ya Kenya Police na Shabana, sisi kama bodi yetu ya Likoni tukakaa chini, jamanini.
Naam.
Hizi game mbili kuchanga kuleta ngoma game mbili sisi hapo hapo bodi hawajatujua vizuri, wanatuona tu game FC kwa sababu trip zote hatujasafiri, hawajaona shangwe letu, waliliona game FC. Ilipofika game ya Kenya Police na Shabana, sisi tukaamua kwa vile Kenya Police ni katikati ya wiki, tuacheni hiyo, twendeni tukaangalieni boli, twendeni game ya Shabana na Shangwe. Tulipoenda Kenya Police game, tulikuwako bao ikifungwa lakini amini usiamini, bodi waliuliza wale watu waliokuwa juzi game wa FC wako wapi? Kaitwa mimi, akaitwa huyu, akaitwa President Yash na bodi hiyo ndo bodi. Mlikuwa wapi? Kwamba tulikuwa kwa uwanjani, lakini mfuko wetu haukuruhusu, lakini tunjipanga game ya Shabana mtatuona.
Kweli kweli kweli.
Next game mtatuona. Na wakatuona. From hapo sasa, from hapo wakajua kumbe kuna Likoni branch.
Lakini mimi kuna kitu nataka niambie bodi ya Bandari, nisiwe mnafiki.
Yes.
Naam.
Unajua tumekuwa tukiweka tetesi wao mashabiki wa Bandari wanalipwa, lakini wao Bandari kama timu ya shirika wakiona mashabiki wanajitokezea hivi, at least kukuwe na support kiasi, kama usafiri kama nini, itakuwa inapendeza zaidi.
Yes.
Walifanya support.
Unajua mtu akijitoa pia unamshika mkono.
Boss, tusiwa blame. This season wametoa support, wametoa basi kuenda na kuregea Nairobi na kitu kidogo.
Sasa mbona support imesimamishwa? Sio mpya amekuja amesimamisha.
No, si
Okay, si ati amekuja, ngoja.
mpya.
Ngoja, si ati imesimamishwa.
No. Sio mpya.
Sio mpya.
No.
Sisi mpya. Wajua,
No.
Ukweli.
No.
ngoja tukueleze.
Basi game la wewe juzi hamjaenda she.
Game ya wewe juzi tumeenda.
Mlienda na shuttle.
Sisi kama Likoni.
Yeah.
Shuttle.
Tulichanga wenyewe tukaenda.
Sasa mbona mchange wenyewe na basi liko mtumie shuttle?
Okay, sasa basi ilikuwa linasafirisha wale Bandari Queens. Ushatuelewa. Wajua vitu vingine kwanza uliza ndio upewe information.
Wanacheza Taita.
Watu wengi walikuja wakauliza mbona safari hii mashabiki hawakusafirishwa, lakini hawataki kutuuliza sisi kama viongozi ndio tunajua.
Kwa hiyo
Ile basi ilikuwa kwa Bandari Queens wanacheza. So tusingeweza kuitumia, ndio maana tukaenda tukachukua shuttle tukasafiri.
Taita. Walikuwa za Taita.
Kwa hiyo next game ya we basi liko pale pale.
Mungu akitujalia mikakati ipo, si ati ni mikakati ipo.
Sasa nyinyi mnashabikia Bandari kwa sababu ya upwani, hususan kama watu wa Likoni, lakini hamna hata mchezaji mmoja wa Likoni she Bandari bwana.
Yes. Okay, hatukatai, hatuna mchezaji mmoja kutoka Likoni, lakini ukiangalia most of our player wenye wako wenyewe pia wamerent Likoni. Kuna Otieno amerent Likoni, Brian Otieno, Wadri amerent Likoni. So bado ni wachezaji wetu wa Likoni.
Lakini bwana lazima
Magige, ngoja, Magige wa Likoni yuko loan.
Magige wa Likoni na ameenda loan. Ameenda loan ulinzi, si Beja pia si ni wa kwetu.
Beja pia yavuka feri Beja.
Beja Kwale.
Lakini bado still ni kwetu.
Kwale na Likoni tofauti she bwana.
Wanavuka.
Mbona tunaanza kufundishana mapu sasa
Angalia.
Anyway, sawa, si
hivi?
Sikiza nikwambie.
hatuangalii nani ametoka wapi. Tunachoangalia ni timu iperform.
Naomba nikuulize swali moja. Naomba nikuulize swali moja. Sawa? Naomba nikuulize swali moja.
Ngoja kabla hujaniuliza swali, acha nikuulize swali.
Naam.
Unaishabikia Bandari kwa sababu ya upwani?
Ya upwani, ya mpira, wanacheza mpira mzuri, tupenda mpira, ndo timu yetu.
First ni upwani kwa sababu Bandari ndio klabu pekee inayowakilisha
Yes.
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 lakini wachezaji ambao wanacheza Bandari asilimia kubwa kwenye first 11 sio wa pwani.
Ndio mimi ngoja kidogo, excuse me.
Okay.
Sasa nyinyi kama mashabiki, na hilo ndio limekuwa tatizo donda sugu ambalo linafanya wakazi wengi wa Mombasa na wa pwani
Yeah.
Brother, wacha ngoja dakika moja.
wasishabikie Bandari.
Wacha kutajie, angalia.
Wanasema hamna wachezaji wetu.
Mimi supporter Manchester.
Sasa nyinyi Likoni vipi nyinyi?
Lakini jana ninaangalia mpira na bibi yangu na watoto wangu. Bibi yangu ni Arsenal. Wacha nikutajie list ya Arsenal. Arsenal ni timu ya wapi?
Ya England.
Jana goli anacheza ni Raya, Spain. Fullback mbili,
Uingereza kule Uingereza na kwetu tofauti she.
Tulia, tulia. Fullback mbili Tomiyasu, Mjapani sijui. Fullback tatu Zinchenko, Ukraine. 4-5 Saliba.
Sawa sawa basi, sawa sawa basi.
Mmoja peke yake Saka.
Sawa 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 sawa. Nyinyi kama mashabiki wa Bandari mnaridhishwa na performance ya Bandari FC? Kama maana pale kuna uwekezaji, kuna kila kitu, lakini ile performance Bandari vikombe, nyinyi kama mashabiki mna cha kuongelea hapo in terms of performance?
Okay, sasa unaona hicho chenye umeniuliza ile in terms of performance. Kwa nini tumechukua maplayer wengi kutoka other countries? Because we want to perform. We need quality.
And you don't perform. And you don't perform.
Now we are performing.
Ah, wapi?
We are performing.
You are performing wapi?
Because ukiangalia last like 5 matches, yenye tumelose, I think ni juzi tu ndo tumedraw. City Stars tumepiga, Shabana tumepiga. Sasa hiyo tayari inaonyesha hiyo ni performance yenye inainuka.
Unaweza kusema maplayer wengi kutoka nje. Kwetu wako wengi pia. Nikutajie.
Usinitajie.
Wa nyumbani.
Wa nyumbani wako wengi.
Ngoja, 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 ngoja. Mashabiki wa Bandari, nataka nachukua picha. Kuna picha hapa nataka ni wapi? Mbona kukiwa na hizi nini za mtaa mtaa hizi panashika kuliko Bandari? Nyinyi labda atakuwa mnajua shida. Kwa nini watu wa pwani wenzenu hawapendi kuishabikia Bandari?
Okay, wapwani si ati hawapendi kushabikia Bandari. Wajua hichi kipindi cha nyuma kidogo Bandari imekuwa kidogo ikiflop. Na tunavyojua sisi itikadi zetu za Waswahili huwa hatupendi maudhi. Sasa watu walikuwa wamekata tamaa na timu Bandari. Lakini sasa hata ukiangalia msimu huu ni tofauti na misimu miwili ama mitatu ya nyuma iliyopita. Sasa Mbaraki inajaa mpaka watu wanazunguka kwa fence wanaenda kusimama. So ile performance ya last season na last season but one haikuwa mzuri, ndio maana watu walikuwa wamekata mguu kuja. Lakini sasa hii performance venye inainuka vizuri, unaona pia watu wanajitokeza na mikakati yenye imepangwa ya ushabiki.
Unaona wewe?
Ndio.
Nasikia kwenye management kuna maishu ndugu yangu she.
Kwanza wewe nilikusikia nilikunukuu ukisema kwamba players sijui Enzanda players sijui na ninio kuhusu injury. Nikuulize swali, kama ingelikuwa hiyo inafanya kazi unaosema, Wakamba wote wangelikuwa national team. Ya kwanza hilo. La pili, Tanzania ingelibeba World Cup. La tatu, Thailand ingelibeba Champions League.
Lakini yako hayo.
Manchester kuna maplayer wa 9 first 11 wote injury. Warogana wao pia.
Kwa hiyo hayako hayo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni injury, ni kitu kawaida.
Injury ni kitu cha kawaida.
Players wanapendana, sasa hii players wana perform, hakuna sijui ati kupendeleana, sijui kuchezeshwa kupendeleana. Bidii ya mtu. Bidii ya mtu ndio inamfanya.
Ngoja, alafu nasikia alikuwa kwa pale Bandari ni who is who. Kama uko na mtu wako utacheza.
Enza
Paka sasa hii sio usinda.
hakuna. Sasa hii nitajie.
Kuna mchezaji mimi nitakutajia. Huyu nini alitolewa akaletwa yule kwa sababu ya profile budake pale, pia kuna biashara biashara na nini.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nani huyo?
Shika mnajua ndugu yangu,
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa kama hiyo hao waliotoka Burundi nao pia wana magodfather.
Hakuna. Sasa hii Bandari ni bidii yako. Sasa hii ni bidii yako. Sasa hii ni bidii yako. Wakati wa enzi za Firauni, wakati wa enzi za Firauni ndio ilikuwa Bandari hivyo. Uchezi mpaka uwe na Godfather, uchezi mpaka mshahara wako uwe umekatwa kidogo, wakati wa Firauni.
Wa Firauni.
Lakini sasa hii ni bidii yako. Wewe unaona unavyo perform. Bandari anapiga boli ba. Bandari anapiga boli kama vile Chalisa. Bandari na Chalisa sawa sawa. Wewe ukosei kusema, akosei kusema Chalisa ya Mombasa. Chalisa anapiga boli.
Bandari apiga boli kama Chalisa.
Hawana bahati. Ya, Chalisa anapiga boli. Hawana bahati tu, hawajashikana. Lakini sisi Bandari tumeshikana.
Hawajashikana.
Players wanapendana.
Kwa hiyo ngoja. Issue labda nataka ukimalizia kama utampisha mwenzako ama watampisha mwenzake. Hizi issue zenu za ushabiki mtazimaliza lini?
Hakuna shida yoyote kwenye ushabiki. Hakuna shida yoyote.
Mbona basi mka Ukraine wengine waka Russia?
Nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Si fans wote tuna mafans wote marafiki wa kule na huku. Mabest. Twa hang out pamoja, twakutana pamoja, twafanya kila kitu pamoja. Ushaona? Hata Gor Mahia ikija, utaona sijui
Kayole branch inakaa kule, Mumias ina nimekupata vizuri.
Kayole branch na kaa kule, sijui Kariobangi branch na kaa huku. Mbona hawakai pamoja wao? Sasa sisi kule tukipiga Kayamba, Bamburi wapige Ropa, Changamwe wapige Msondo, Kongowea wapige Chakacha.
Ropa.
Wafikiri uwanja
Wezi kabisa, atmosphere safi sana.
ndio hivyo, hatuna vita. Wale ni wenzetu, ndugu zetu, na tukaa nao.
Nalisikia bodi ataka kuwaleta pamoja.
Inshallah iwe heri.
Tuko pamoja,
Mko tayari kwa hiyo?
Pamoja,
tuko pamoja.
Mkae pamoja.
Tuko pamoja.
Pamoja.
Tuko pamoja.
Branch, kila timu lazima iwe na branch. Hiyo branch ni kawaida. Lakini kama kuwa pamoja, sisi tuko pamoja.
Hata sasa tuko na mikakati ya kupanga ofisi ya kusimamia hizi branch zote. Of which hiyo ofisi tukiipanga, each branch lazima itakuwa na representative.
Yes.
Sio kama sasa hii ofisi yenye iko, because last time nilisikia kuna watu walisema ni serikali kuu, nyingine ni serikali za county. So hiyo serikali kuu ndio tunajaribu tuvunje, tutengeneze structure ya ofisi ambayo kila branch itakuwa na representative hapo. Wajua sasa hiyo ofisi yenye iko, all the representative they are from other side. Ukiangalia hizi branch zingine hakuna representative. Sasa information inakuwa ngumu kuwafikia. Lakini sasa hii tunataka kuweka ofisi ambayo each branch itakuwa mtu wao yuko pale, kukiwa na any information inakuwa rahisi kushuka kwa hizi branch zingine.
Kwa hiyo huu uongozi wa mashabiki Bandari sasa hii uko na shida.
Uko na shida hapo, tuwezi kataa.
Yeah, hapo kuna shida.
Very good.
Uongozi uko na shida.
Yeah.
Na itabidi tuvunje wote, tuunde uongozi mpya.
Yes. Tuunde uongozi mpya.
Ndio tuone ushabiki wa Bandari ukisimama.
Kabisa kabisa.
Mambo yakiendelea hivi hivi itakuwa ni hivyo hivyo tu, kusukumana sukumana.
Kabisa kabisa kabisa.
Nimekupata.
Mimi nina maneno matatu.
Nataka upige hayo maneno matatu alafu mpishe mwenzako.
Kisha nimpishe mwenzangu. Maneno matatu yangu.
Asante.
Naomba unisikize vizuri sana. Tangu sisi watuweke kando hiyo ofisi kubwa, inakuwa heri kwa sababu tunajulikana, ushaona, na tunzidisha ushabiki. Tunzidisha na hatutaki shida na mtu.
Ushabiki.
Wao pia waigize mfano mwema kama sisi. Wewe umeona ilipokatwa ile basi, ilikuwa next away game ni Kariobangi Sharks. Tulienda sisi na mifuko yetu hasa Likoni branch. Ushaona? Juzi ulikuwa kwa ground. Juzi ulipokuwa ground uliona mwenyewe ule ushabiki.
Mzee amazing sana, big up sana. Kayamba 90 minutes.
Mimi nataka kuachia na neno moja la utafakari wewe na wenzako na babu. Wiseman ni mtu gani?
Mtu mrefu.
Mzee wa busara, mtu wa busara. Wiseman siku moja aliulizwa mchawi ni mtu gani? Akacheka sana. Wiseman akasema mchawi si yule anayeroga. Yule anayeroga ni tapeli anayetafuta riski kwa njia ya utapeli. Je, mchawi ni mtu gani? Mchawi ni kuwa anaumia kwa furaha ya mwenziwe. Sijaelewa.
Kwa hiyo wachawi wapo ndani ya ushabiki Bandari FC?
Mimi nakwambia mambo yangu.
Hizi ni za kando zetu. Nimekupata.
Mchawi ni mtu ambaye anaumia kwa furaha ya mwenziwe.
Mwenziwe.
Na anafurahi kuumia Kwa mwenziwe.
kwa mwenziwe.
Huyo ndo mchawi.
Mchawi.
Ushaelewa?
Nimefurahi sana.
Sasa mimi nimemaliza na waomba mafans wa Mombasa na pwani jumla na Kenya yote wajitokeze, washirikiane na Likoni branch na branch zingine, tushangilie Bandari. Nia yetu ni moja. Ni kama uchore 6. Nichore 6 hapa chini. Wewe simama huko, mimi simame huko. Wewe ukiulizwa utasema 9. Sababu waona 9.
Waona 9.
Mimi nikiulizwa nitasema 6.
6.
Sote tuko sawa, hakuna aliyekosa. Lakini ile uangalio Mtazamo ndo tofauti.
Mtazamo tofauti.
Sasa wao yao ni ushabiki. Yetu Ni ushabiki, lakini mtazamo ndo watu waona tofauti, lakini hatuna tofauti wowote.
Ni ushabiki. Mtazamo
Sisi tupendana. Iko na hiyo bodi ikibadilishwa hiyo alivyokuambia my patron kwamba ichaguliwe bodi ya serikali kuu. Likoni wapate watu wao, Changamwe watu wao.
Yaani serikali kuu lazima ikuwe na representative wa watu wote.
Yes. Itaenda vizuri. Kisha naomba na neno la mwisho kwa ndugu zetu wa Bandari fans huko upande mwingine. Tukitaka kuendelea kwa Bandari fans, media tuweke kando. Media watoke kwenye leader. Unajua kwenye leader ya Bandari huko serikali kuu inakontroliwa na media.
Media gani tena? KBC?
Media ya Bandari Ndio ina control.
ina nini? Inafanya nini?
Ina control, ndio inapanga mikakati.
Sasa media kazi yao ni kando na ushabiki ni kando.
Ndio hiyo tutataka hiyo. Ikiondoka hivyo tutarejea kama vile tulivyokuwa. Wakati huo
Kwa hiyo nyinyi mnaishi na Bandari Media?
Sisi tunaishi na Bandari Media. Hatunaishi na Bandari Media, lakini Vipi media iwe kwenye leaders ya fans?
Ah.
Pale kwa fans leaders kuna wanne ama watano ni media team.
Kwa hiyo wachague ima wawe kwenye media
ama wawe mashabiki.
Yaani warudi huku.
Waende, so wamepata kazi. Wamepata kazi Bandari. Waende.
Ahlan wa sahlan.
Alhamdulillah.
Waache uongozi.
Waache uongozi. Wachajichague wawili kutoka Kisauni, wawili Likoni, wawili Changamwe, lakini kusiwe na media. Angalia nitaangusha.
Pole pole. Yaani wachague, mimi nimekupata vizuri sana.
Umenipata vizuri eh?
Si ati huku nataka, huku nataka, wachague moja. Ni uongozi ama ni media.
Media.
Ama media watafute kwa mzee wa za ndani.
Kwanza wewe wafaa sana Bandari. Wewe wafaa sana Bandari.
Inabidi munipigie jeki ndugu yangu na mimi nipate risk.
Inshallah. Angalia. Kila kitu ina na muda. Plan God ndio nzuri.
Nimefurahi. Wacha tumpishe ndugu yangu, naona anaandika mafaili kweli hapa.
Asante. Huyu ni treasurer wetu.
Ni treasurer. Treasurer. Utatokea na nini? Ndugu yangu Mudani.
Yes, my brother.
Lakini sasa Bandari nyinyi.
Yes.
Kuna mambo mimi kama sielewi, unieleweshe.
Mimi waona ndugu yangu, nataka ufunguke kila jambo ambalo unalo hapa leo tuliweke wazi ndio tukitoka.
Mimi nataka nyinyi mumalize mambo yenu paruanja kabisa.
Na wewe pia ufunguke kama unalo jambo pia funguka.
Msitoke hapa mseme kuna kitu alikuwa nataka kukiangazia lakini ndio maana nawaacha kabisa.
Sisi tuongea kila kitu. Na pia sisi tunataka wewe pia kama kuna jambo lolote ambalo wajua una wasiwasi, funguka, tutakwambia.
Amiri safi, sina fitna. Treasurer, karibu.
Na asante sana.
Labda uweze kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina inajulikana kama JLK, mimi ni treasurer wa Bandari Fans Likoni Branch.
Likoni branch.
Ndio.
Sasa wewe ndio unashika hela.
Mimi ndio nashika hela.
Uko na hela Likoni branch?
Kwa sasa kusema kweli, kama ulivyoambiwa, sisi as Likoni branch tunajisimamia. One, kuna kitu kinaitwa fun for fun. Tunaamini fun you should support another fan. Number two, tunaamini kwamba tukiungana tunaweza. Kama ulivyoambiwa, sisi kila siku tukija pale uwanjani, ni iwe ni gwaride, iwe ni kayamba, ni pesa mfuko yetu, tunajitolea. Kwa hiyo sisi vile tulivyojipanga, tuamini ukipenda Bandari penda na pesa yako.
Penda Bandari na pesa yako.
Na hizo pesa mimi niko nazo sasa. Kama sasa tunajipanga game ya Jumapili tuko na Muhoroni Youths. Tunajipanga pale tuje na ngoma vizuri, tujaze uwanja pale, tupige ngoma full time.
Alafu nyinyi pia siku hizi ndo mnaongoza kuleta warembo.
Warembo wa Likoni wako na shangwe. Pale Likoni tumerecruit team inaitwa Team Shangwe. Unajua ukija uwanjani kuna mada mbili. Kuna yule anakuja pale kwa watch mpira, kuna kuja pale kuwatch na kushabikia mpira. Yule aliyenyamaza ana support mafans, ana support wachezaji. Lakini yule anapiga shangwe anatia nguvu wachezaji. Unaona? The 12th player ni huwa anapiga shangwe. Pale Kinyanjui akishika mpira akisikia pale Bandari anapata nguvu.
Yaani Abdalla akishika mpira alafu asikie zile sauti za kina Saumu kule.
Ndio hivyo sasa. Sasa sisi ile fan base yetu iko na both men and ladies, na wote wanajituma, wote wanajitolea.
Wariau.
Hakuna mwenye anakuja pale urembo rembo manini. Ukija pale fika uwanjani ni ushabiki. Sisi kama tulivyoambiwa, sisi aim yetu tunataka yule ushabiki wa Bandari uwe kama Yanga, kama vile Yanga.
Lakini nasikia
Tunataka tufikie level ya Yanga.
Amazing sana. Lakini nasikia hawa warembo wenu na wale warembo wengine pia siku hizi ni kama mpatani patani.
Hapana, sisi tukija pale uwanjani ni ushabiki. Ushabiki tutapatana.
Lakini kuna point ulianzia nao she, ulisema warembo wenu wamewazidi sijui nini.
Hawajazidi kitu chochote. Warembo wetu kuja pale ni ushabiki.
Labda kuzidi wamewazidi kelele, maanake sauti zao utazisikia tu.
Naam. Kabisa.
Yani tumerecruit watu ambao si majoraida kwenda kuangalia boli. Tumerecruit watu ambao tunajua huyu anaipenda mpira na yuapenda kupiga kelele kwa ajili ya mpira.
Na labda mnawashawishi vipi mpaka wanasimama ile 90 minutes? Unajua sio kitu rahisi.
Wajua huwa tunazunguka, unakuta kuna michezo ya mitaani. So ukienda kule mitaani utakuta kuna watu watatu wanne, ukiwaangalia wajua yule ni mtu ambaye anapenda mpira.
Akija uwanjani.
Unaenda unamfuata, unajaribu kumuongelesha, anakuelewa, na siku akija kiwatch game moja tu ya Bandari, basi ile damu tayari inamuingia, ndo anakuwa yeye pia anaipenda timu.
Amazing. Bwana Treasurer, mipango ya pesa kunako klabu ya Bandari.
Naam.
Huwa mnafuata viongozi?
Sisi upande wa Bandari tunatoa pesa mfukoni mwetu. Kama tulivyokuambia, sisi tunategemea, tujitegemea sisi wenyewe.
Lakini viongozi wakitoa sio jambo baya, Treasurer.
Viongozi wakitoa tutashukuru sana. Kama tulivyoambiwa na patron wetu, hata maji wanatupatia.
Na viongozi wanafaa watoe.
Wajua wakitoka pale Russia, leo walipiga pale Russia, jua ni kali. Pata hata katoni mbili za maji, katoni tatu za maji, we take, we appreciate. Yeah.
Mwanzo Russia, mbona msiekewe stand yenu kule Mabamba jamani? Hamjalalamika nini?
Kwanza kuhusu hapo viongozi kutoa, wajua most of our fans wetu wa Likoni Wengi ni majobless. So hizi contribution sometimes unasema watu wa contribute lakini nafika wakati mtu hana.
Hana kabisa.
Sasa pale ndo inatufikia sisi kufika kule kwa wale viongozi. Kuambia this time round tumefanya mchango lakini tuko na kitu kidogo. Kama viongozi wetu tuomba mtuongezee. Ndio hili lile kama Nkayamba, Gwaride,
Sio jambo baya, mimi sioni kama ni jambo baya.
Hivyo tunafanya Ndio maana nikakwambia kila kitu hapa sisi tutaweka wazi.
Jambo zuri kabisa.
Hata kwenye safari ni majobless. Wajua mtu kumwambia atoe shilingi 3,000 kuenda na kurudi Nairobi haja kula. So inafika point tunamwambia kama inaweza wewe toa nusu, alafu hii nusu nyingine tuangalie tutakwenda kumshikashika nani katika hao viongozi ambao tunawajua, tupate kusafiri, maanake mtu is willing lakini ukiangalia mfuko hauruhusu. So iko sehemu huwa tunaenda kwa wakubwa tunaomba usaidizi na tunasaidika.
Treasurer, nisikia kuna issue sijui kama media nini sijui mambo ya kutengana, labda nisikie upande wako.
Naam. Upande wangu media walichangia zama hizo hapo nyuma, ambapo historia ulivyopatiwa kuna mali ilifika na tulikuwa tumeamua wacha watu ndio katika uchaguzi, chague viongozi. Lakini media waliingilia kati, walitaka kufanya uchaguzi wengine wenye haufiki ile hadhi ya Bandari, uchaguzi wa WhatsApp.
Bandari yote ile?
Bandari yote Hatuwezi.
Mfanya uchaguzi wa WhatsApp jamani? Aibu she.
Alafu pia tukaamua tukae chini kama viongozi, basi watu waridhiane, warudi wale viongozi pamoja ili wapange a serious election. Lakini sasa media hapo, wajua kama media as a neutral, inafaa kuwa like a neutral person, si ndio?
A neutral. Kabisa, kabisa.
Like, sasa anafaa kupanga mikakati kama elections, iko balance.
Balanced.
Lakini sasa shida media wako biased.
Biased kiasi.
Hata ukiangalia kitu kimoja, the last 4 games za home.
Hayo angazini Likoni branch.
Umetuona pale.
Nimewaona.
Shangwe tumepiga.
Ai, amazing sana.
Enda kwa Facebook nionyeshe picha ya watu wa Likoni branch.
Sijawaona.
Hakuna.
Shida nini?
Sasa nakwambia sasa media wanafaa kuwa neutral. They should support the team as a team, the fans as a fan. Sasa angalia huyu ni fan wa Bamburi, huyu ni fan wa Mtwapa, huyu ni fan wa Changamwe, huyu ni wa Kwale, hapana. Wakuwe neutral, wa support watu wote. Na we will appreciate. Tuna appreciate kazi wanafanya, wanajituma sana.
Wanajituma,
Picha kali. Ukiangalia Twitter, yani ile vitu wanatuma kule mambo moto kali sana.
Bandari Facebook admin Bandari Haywood number 1.
Yes. Number 1 kabisa. Haywood is the best admin, anafanya vizuri.
Anafanya kazi safi.
So sisi tunaomba ni kwamba wakuwe wa include kila mmoja.
Waache tu ubaguzi hati sisi tuna Na ngoja, ukiona watu wanapigana huwa kuna maslahi.
Naam. Lakini kazi wanafanya vizuri.
Labda hivi vita vyenu labda kuna maslahi watu wanapigania. Hilo liko nalo ndugu yangu. Hilo liko she.
Hakuna
Mwezi gombana bure ndugu yangu.
Wajua wakati wa Moi ulikuwa ukiongea wafanywa nini?
Unakuwa ndani.
Hata paka vyombo vya habari vilikuwa vyazimwa. Unaona sasa hii media kidogo iko na uongozi wa aina hiyo. Wakitaka kuzima no publicity. Wajua kama huna publicity hakuna mtu atakayekujua.
Hamna mtu atakayekujua.
Bas.
So amewapoteza kwenye game.
Si ati kuna maslahi ama nini, si ati kuna maslahi. Sisi like tumesema sisi Likoni branch kuja pale ni ushabiki. So sisi tunataka
Sasa kama nyinyi ushabiki wale ushabiki mbona mtete?
Ndio nakwambia hatujateta, ni mpangilio ndio ilikuwa haijakaa sawa, lakini hatujateta.
Lazima kuna kitu kinatetewa.
Kama ingekuwa tumeteta basi wewe ingekuwa kila siku ukiingia pale unaona vurugu. Lakini utakuta wanashabikia huku, sisi tunashabikia huku. Kuteta hatujateta, ni tu tunataka structure ipangwe vizuri.
Structure ipangwe vizuri.
Ya ofisi ya mashabiki.
Hamtaki uchaguzi wa WhatsApp.
Hatutaki uchaguzi wa WhatsApp.
Hatutaki uchaguzi wa WhatsApp.
Sawa. Labda kwa kuendelea
Alafu kama ninavyokuambia sisi tutaka all branches zikuwe formed. Sisi ni yetu, sisi tuna lead, tunaonyesha njia ndio hii. Tunataka kama in the next 2 months kuwe na Changamwe branch. Wakija pale uwanjani na mafanzo 100 na kayamba yao. Bamburi kule mafanzo 100 na ngoma yao. So tutaka all the branches zikuwe empowered, wajisimamie. And then we have a central office ya all the fans.
Wajisimamie.
Wakija pale uwanjani na kila mahali ni mafanzo Bandari, wadhani itakuwa rahisi? Itakuwa rahisi kupoteza game hata moja. Pale mchezaji akishika mpira kesi ya huku kayamba ya Bandari, kule ngoma ni ya Bandari.
Yaani ile atmosphere inaonekana.
Acha kwanza nikwambie kitu kimoja. Kuna game ya mwisho hii. Tulikuwa tunacheza na Talanta.
Nilikuwa pale.
Tulipiga kayamba.
Niliwaona mashallah.
Tulizunguka uwanja, ile kamba tulipiga mpaka kwamba wachezaji walichanganyikiwa.
Niliwaona.
Uliona ile bao?
Wakati mnazunguka kule ndo bao likapigwa lile.
Kipa alichanganyikiwa. Ndio hivyo sasa huko Bandari washtuka. Sasa tunataka hivyo sisi, tunataka all the branches iko empowered, we support the branches. Hatutaki ati okay, mgawanyiko kwenye I have a branch, mimi I'm identified as Likoni branch. Huyu ako identified as Bamburi branch. Lakini fika uwanjani pale sote ni Bandari.
Lakini si hata FC ni hivyo, Gorwa ni hivyo.
Yes, ndio hivyo.
Tunataka hivyo sasa sisi. Tukifika uwanjani tunataka sote tukue Bandari. Naam.
Yes. Ishu zingine labda ndugu yangu, mimi nataka mfunguke nyinyi, sitaki niwabane kwa maswali.
Ndio. Ndio.
Nataka mfunguke. Kama kuna jambo treasurer, kama kuna jambo nataka kuongea ongea.
Unajua leo hata simu nimezibana, nataka tu mfunguke. Maana simu zikiingia hapa
Hizo simu ndo zingekuwa nzuri, maana zingefunguka zaidi.
zile siku zilisumbua sana ile siku. Sasa leo nataka nyinyi wenyewe mfunguke. Kama mko na issues mnataka ku clear up.
Issues nyingi zishaongelelewa na ni kuongezea tu. Kama ulivyoambiwa, bodi ya saa hizi wako open to everybody. Hata game ya juzi walikuja waka appreciate fans. Unajua it's very rare.
Bodi inafanya kazi.
Uone CEO Inafanya kazi sana.
Bodi inafanya kazi. Lakini mashabiki hamna jezi, acha unafiki ndugu yangu. Simba msimu hujaanza washaletewa jezi za next season.
Okay.
Sasa bodi inafanya vipi kazi kama hamna jezi ndugu yangu?
Wajua bodi
Alafu nyinyi mashabiki mimi huwa nawashangaga sana.
Sasa wajua
mashabiki mnakosa jezi alafu mnakaa tu mmeninio ndugu yangu.
No. Venye bodi imeingia, kuna mikakati wanajaribu kupanga. Hata yule mtu wa No, yule mtu mwenye alikuwa akiuza jezi walibadilisha contract.
mzima shehe bila jezi. Ngoja. Wewe kama shabiki.
Naam.
Kitu cha kwanza kabisa kama shabiki ni nini? Si ni jezi jamani?
Jezi, ndio.
Sasa nyinyi hamna jezi na mmepewa.
Jezi tunazo.
What we believe ni kwamba a journey of 1,000 miles starts with one step.
Jezi gani ndugu yangu?
Unajua hii bodi imeingia sahihi. So kwanza ni kuweka structure.
Imeingia sasa mwezi wa ngapi huo?
Imeingia this season. Okay, Towards the end of last season na sasa we have a new CEO.
Mwezi wa ngapi? Si timu zisha unveil jezi zao.
Sasa basi sasa ni kujipanga. Wale wengine wako na already a permanent structure. Sisi ndio tumeanza kujipanga. So we believe give them time. Na sisi hata sisi kama viongozi kila siku tunatia pressure wale. Tunataka jezi, mafans tupigia simu, tunataka jezi. Everybody wants to be identified na Bandari. So ni jambo ambalo tulifuatilia, tulisukuma, tulitaka sana hizo jezi sisi. Ndio.
Lakini mimi kuna kitu mimi huwa nashangaa. Mbona wakati mnafungwa, Bandari imefungwa ama imepoteza ama haifanyi vizuri, mbona sioni ile amshamsha yenu ya mashabiki kama mna feel pain kama Bandari? Kama timu zingine ukiona wanafungwa unaona mashabiki wao wanajitokezea kukiwa na issues kwenye viongozi, lakini nyinyi ni kama tu mkitokezea huwa mnanyamazishwa.
Tunajitokezea lakini hatufanyi vurugu. Sisi after every game tukipoteza tunaingia paka pale changing room. Ukimwona ni maana akiingia changing room, utashangaa ni nani huyu? Maana ingia pale fujo. Yaani watu hawataki, hakuna mtu anayefurahia kupoteza. Lakini vile sisi kuongea kwetu si kama wengine watapiga mawe, wachezaji watapiga mawe, coaches watapiga mawe, CEO, no. We talk to them, tunawatia moyo wa kuongelesha pia. Wajua saa zingine vitu zingine zinafanyika pale uwanjani, tunawatia moyo.
Treasurer, Wewe kama shabiki wa Bandari, uongozi mpya umeingia, umefurahiwa.
Naam.
Mojawapo tatizo kuu la Bandari ni ushabiki. Je, ni vitu gani ambao sasa hivi ukiambiwa ushauri management ya Bandari ili kuhakikisha kwamba inaongeza upande wa ushabiki?
Kama vile ulivyosema mara kwanza, kwa nini timu za mtaani ziko na mashabiki wengi na Bandari haina mashabiki?
Hapo hapo.
Ni kwa sababu ile publicity ya Bandari bado haijakuwa nzuri vile.
KPL, Kenyan Premier League.
Ndio, lakini watu wengi mashinani.
The richest team in Africa.
Ngoja nikwambie. Watu wengi wanajua Arsenal kwa sababu gani? Game Arsenal iko everywhere, kwa magazeti, kwa TV.
Si mko na media team, lakini mbona unalalamikia publicity na mko na media team?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, twende step by step, twende step by step.
Twende step by step.
Sasa Bandari kuhimiza mafans kule mashinani. Kwanza that's the first thing ninge request board wafanye. Wahimize mafans mashinani. Unajua ndio kuna timu inaitwa Bandari. Wengine hata hawajui game ziko siku gani. Hawajui hata fixture inakaa vipi. So the first thing ni kufanya uhamasisho kule mashinani.
Uhamasisho, amazing.
Ndio.
Kitu cha kwanza.
Maana ukiangalia kule kulikuwa na Rashid Abdallah Cup.
Yep.
Nilipita pale siku moja. Mafans wanatoka all the way from Kombani mpaka Shikadabu. Wewe ni fana kujituma huyo. Ukiambia tembea paka Baraka bana atashindwa. Lakini ile uhamasisho.
Hawezi shinda. Uhamasisho.
So tunataka kupublicize timu yetu, tutaambia wa publicize timu yetu. Waende mashinani. I remember tulikuwa tumeanza hilo jambo la kuhamasisha mafans mashinani. Mpaka tulikuwa na timu ya fans. Hada Bandari Fans Football Team. Tuko tunaenda Mwahima, tunaenda Kwale, Ukunda kucheza na mafans wengine na kuhamasisha kuhusu Bandari. So wakisupport huo uhamasisho, wale wataipenda Bandari. Unajua sasa watu wako na ile notion kwamba hii ni timu ya KPA, lakini wanafaa kwamba hii ni timu yetu sote.
KPL.
Ndio.
Upande wako labda.
Mimi kiupande wangu nitasema, unaona hizi games zenye zinachezwa mashinani kama wale board na sisi kama mafans tunajipeleka kule.
Kwenda kuhamasisha. Unajua mahali popote kwenye mpira utakwenda kuta watu hapo. So kama hiyo Rashid Abdalla tuseme final. Unajua hiyo ni kitu ambayo itajaa mashabiki wengi sana.
Hata hiyo speaker itajaa.
Hata hii ya speaker, lakini sasa tatizo ya speaker imewekwa date moja na game ya Bandari. Of which sasa kama zile ndio ilikuwa tunafaa tu attend. Sisi tuna attend kwa tushachukua ile jukumu kuwa mimi kama kiongozi, kama patron, nitachukua wafuasi wangu tuende huko.
Kuongezea ile game ya Speaker Cup final tulikuwa tumealikwa as Bandari fans team kucut and raise ile game. Lakini sasa imekuwa siku moja na game yetu itakuwa yeah.
Hata mimi nilikuwa napendelea kama ingekuwa inaweza fanyika changes, cause game ya Bandari inaanza saa 9
Na speaker inaanza saa 9.
na speaker wangeiweka baada ya game ya Bandari saa 11, cause 35 35 zinawatosha game za mtaa. Ile si FKF wangekuja wakaichezea Mbaraki. Bandari ikacheza, ikimaliza Speakers Cup ikaanza hiyo final 35 35. So wale mafans wenye ilikuwa wanataka kuangalia Speakers Cup kabisa wangeangalia timu yao ya nyumbani na kabisa wakaangalia final ya Speakers Cup.
Nini Labda naona kuna simu inaingia. Halo.
Hello.
Mambo?
Poa sana, habari yako?
Mzuri kabisa, na yako?
Pia yangu ni nzuri. Mi nafahamika kama Lynn na mi ni shabiki wa Bandari.
Amazing,
Ngoja niuliza mashabiki wenzangu, labda wanaona hapo kwenye safu ya ushambuliaji ni vipi, sababu mi naona bado timu yetu haina yale makali ambayo yanastahili kwenye FKF Premier League.
Haya.
Ningeomba waweze kuongelea labda kama ni signing Bandari inahitaji kufanya ama labda mkufunzi anapaswa kuangazia hapo kwa undani.
Haya, asante, nashukuru sana.
Alright.
Haya. Swali hilo limefika.
Naam, amekuja na swali zuri sana. Swali zuri sana ambalo wako pia na expect hilo lazima litakuja. Unakuta play ya Bandari huwa ni mzuri, lakini ukija pale kwenye finishing inakuwa ni tabu kidogo. Na kusema kweli ni venye kama sahihi kuna players kama Beja ako na injury ambaye ni mshambuliaji.
Naam.
Utapata kama Omar Kasumba ametoka from injury ambaye pia ni mshambuliaji tena mahiri na hatari. Simbambi ni moto, lakini sasa na yeye ndio mwanzo ameanza Bandari.
Moto sana.
So we need to give them time. Kama Kasumba akiresume vizuri, alafu na Beja resume vizuri, Msimbambi venye sahihi ni game zake za mwanzo.
Naam.
Tukue tu na subra kidogo, lakini hao ni mastriker wengine hatari sana ukikompea katika Kenya Premier League.
Naam.
So tukue tu na ile, tusikuwe na haraka sana, lakini tuko sure kuwa watakuja kuperform na watafanya vizuri hao wachezaji wetu wenye tuko nao. They are very deadly strikers.
Naam.
Ukiangalia kama tulipoenda game ya Kariobangi Sharks, first half I think ilikuwa ni 0-0.
Naam.
Tukaona Omar Kasumba na warm, tukasema Omar Kasumba tuko na ashua kwa ukiingia bao tutapata. Na kama kweli alipoingia tu akafanya mambo yake, Msimbambi akapiga bao mbili. So ile combination ni nzuri, nisema tu mwingine injury inamsumbua.
Kuna governor hapa 2027 Kisii Araso Yage anasema hello, good morning, tuned in from Kisii County. Asante sana.
Asante.
Tofik Balala pia anafuatilia sana.
Naam, tunamtambua sana.
Na kuna point moja ya Tofik Balala, mheshimiwa kiongozi, alisema ukitaka kufanya watu wa Mombasa waisapoti Bandari ni kama kuwaambia wana Palestine wasapoti Israel.
Yes. Yes.
How do you take this point?
In fact, mi mwanzo mtu kama Tofik Balala ningeomba sana yeye akuje on board, ambako sisi kama mashabiki tunamtambua uwepo wake na kazi yake anayoifanya hapa Mombasa,
Kwa hiyo mnampigia Tofik Balala aingizwe kwenye bodi ya Bandari.
hata kama sio kwenye board. Tofik Balala yani ni mtu ambaye tunajua umuhimu wake. Tungeomba yeye pia ashirikiane na sisi kama mafans kwa ajili ya ile kazi anayoifanya ndani ya Mombasa kuhusiana na mambo ya mpira, ni kazi kubwa sana.
Ndani ya Mombasa. Alafu ngoja, ati kuna watu wanasema Mvita Youngsters wamewashinda kwa mashabiki Bandari.
Hiyo naweza sema si kweli.
Ndugu yangu shehe.
Naweza sema si kweli kwa sababu Mvita Youngsters walikuja wakacheza friendly na Bandari, but mashabiki wa Bandari pia walijitokeza.
Lakini wao wanafanya vizuri kwenye mitandao kuliko nyinyi.
Yes, kwenye mitandao sasa hiyo ni in terms of media team. Media team. Lakini ukija kwenye ushabiki sasa hii Bandari imeimarika kwa ushabiki.
Imeimarika. Abdalla Hassan pia anawatizama hapa, Abdalla Starboy.
Yes, tunamtambua sana.
Msalimieni Abdalla.
Tunamtambua sana
Tunamtambua Abdalla Starboy sana tena sana.
Sana sana sana, heshima yake tunampa.
Naam. Na anaondoka?
Kusema kweli anayojua zaidi ni yeye, lakini sisi kama wafans wake bado tunamhitaji sana kijana wetu.
Naam.
Na tungeomba atulie kwa sasa bado Bandari, maana tuna uwezo wa kuchukua hii league. Kwa hiyo mpaka tubebeshe kikombe, akishatubebesha sasa tuweza mpa ruhusa akaenda.
Naam. Kwa hiyo bado ana deni na klabu ya Bandari.
Bado ana deni kama captain wetu, tunahitaji akue kwenye timu.
Nyinyi kama mashabiki wa Bandari, je, mnaridhishwa na performance ya wachezaji wa Bandari?
For the last kama nilivyokuambia toka Baraza achukue hatamu yake, tumeridhishwa sana. For the last 6 games tumeshinda mechi 4, tumedraw moja, tupoteza moja against the leaders Posta Rangers. So sasa hii tunasema tunashukuru sana maana wachezaji wanajituma sana. Wanajituma, mtu akipewa chance ni kuperform. Usipo perform ndio hivyo.
Kuna jamaa anaitwa Kaka Isa.
Yes.
Anasema ile entry fees ya Bandari baada ya kukusanywa inapelekwa wapi? Timu ya shirika alafu bado inatuingia mifukoni shehe bwana. Bandari ina pesa alafu ataka 50 50 zetu bwana na 100 100 zetu.
Tumeanza kusema penda Bandari na pesa
Unajua na pesa yako.
Bwana. Sasa inaenda wapi ile pesa?
yako bana. Mbona watu waenda mabandani kuangalia mpira na wanalipa bana?
Ngoja, ile pesa inaenda wapi?
Angalia, kila team iko na structure, iko na administration works, iko na mambo yanahitaji fedha.
Ile pesa inaenda wapi?
So mbali na kutegemea KPA, naweza ambia fans wote pia wa support team na zile gate collections. Ukitoa ile 100 pale, ukitoa ni 50 200, isikuume. You are supporting the club in other way. Yeah.
Ngoja, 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 mimi sijakataa.
Ndiyo.
Shabana FC Gor baada ya game wanatuambia we've collected this amount. Mbona Bandari tunafichwa? Ndio watu wanataka kujua ile pesa inapelekwa wapi. Ingelikuwa tunaambiwa tumepata pesa fulani tungejua sawa tumetoa pesa na zimefika.
Sasa ukitaka kumla bata usimchunguze. Ukimchunguza bata anakula nini, matope, nini, makaratasi, au utashindwa kumla. Sasa wewe kama unashabikia Bandari, ile mia yako wewe toa, lakini hao mengine usitake kujua, muhimu ni performance.
Wewe ngoja, wewe uweze ukaenda ukalipa sehemu alafu usitake kujua.
Si mimi nalipa Bandari, nikienda nalipa 100.
Si lazima ujue bwana. Alafu hapo hapo kwa kulipa. Kuna watu wengine pale hawalipi shehe, juzi nimejionea kwa macho yangu ila mwezi nidanganya.
Hawalipi kwa nini?
Ni mimi hichi changu hichi hichi. Kuna watu hawalipi shehe.
Kwa nini hawalipi?
Kwa nini hawalipi?
Sijui wanafanya kazi Bandari pale shabiki wa Bandari anayefanya kazi KPA anapewa kipaumbele kuliko shabiki wa Bandari ambaye ni wa mtaani tu.
Hiyo ilikuwa ni zama hizo. Sahihi.
Mpaka saa hii shehe.
Acha nikwambie, sahihi kila shabiki wako equal. Kila shabiki wako equal, si kama zamani. Sasa every shabiki anakuwa treated the same. Hakuna huyu ni mfanyikazi wa Bandari.
Kuna mwingine hapa ameandika wachezaji wasichana kwanza. Hilo hilo mimi niliona juzi, nilifika pale jamaa akanizuia, namtolea kadi yangu, akapita mrembo pap.
Wasichana labda huyo ilikuwa ni Bandari Queens huyo.
Kuna ngoja.
Aha.
Niulize kama mtu anafanya kazi Bandari KPA, analipa pale?
Anafaa alipe kusupport team.
Analipa.
Anafaa alipe, inamaanisha alipe sasa hivi.
Analipa.
Analipa.
Mwenye halipi, mimi wacha nikwambie wenye hawalipi.
Yangu.
Wenye hawalipi ni members wa Mbaraki. Members wenyewe ndio wakipita pale hawalipi.
Mbaraki Sports Club.
Lakini any fan anafaa alipe. Members wa Mbaraki Sports House Club hiyo ndo hawalipi.
Haya, wacha nimemleta kiongozi. Kiongozi Taufik Balala, habari yako? Salamu alaikum kiongozi.
Nzuri, nashukuru alhamdulillah. Wa alaikum salam, vipi nyinyi?
Tunashukuru, mambo shwari kabisa. Vipi upande wako kiongozi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Nipo na mashabiki wa Bandari hapa.
Nasikia.
Mwanzo wanakupongeza, wanasema kiongozi unafanya kazi mzuri kabisa kuleta mashabiki na kuamsha mpira wa Mombasa.
Shukran, na mimi nawapongeza, siku hizi naona wanakuja kwa magame kwa wingi, si kama zamani.
Amazing. Kiongozi, labda una swali gani kwa hawa mashabiki wetu wa Bandari?
Okay, sitaki kuingilia sana hiyo because nafikiri kuna siasa kidogo hapo ndani, na sitaki kujiingiza kwa sababu I don't have all the facts.
Aha.
Nasikia kwa mara ya kwanza leo. Lakini basi mimi upande wangu tu ni kweli Bandari inaweza kuwa timu yetu, lakini kuna marekebisho fulani lazima ifanywe. Also hiyo stadium yetu na najua kuna ukarabati inafanywa, lakini nimeona ile design haikunipendeza because the stadium is supposed to be friendly for the supporters, for the fans. Vile nimeona ile stadium kidogo design yake hawajaifanya iwe ile, wajua fans wakiwa ndani ya ground lazima kuna kitu inaitwa fan atmosphere, lazima iwe top. So watu wazungu wasema the small in size, big in atmosphere, big in size, small in So ile pahali washabiki wanakaa lazima iregeshwe ndani karibu na uwanja zaidi. Najua kwa sababu wanataka ku maintain ile running track, lakini sisi hapa Mombasa ile running track nafikiri haitumiki, labda yatumika mara moja kwa mwaka, lakini every weekend yatumika kwa game. So priority should be on football. Hata ukiona zile stadium zile za in Europe zote hazina running track, kuna club nyingi wamezikarabati wakaitoa, wakaisongesha mbele ili mashabiki wapate ile experience.
Naam.
Alafu surround system lazima iwekwe speakers za kisawasawa, hata wale fans wakitaka kuengage, there is always an interaction between the fans through the speaker. Hata kama half time kuna entertainment, kutakuwa na speakers za kisawasawa. If it was up to me, ningeongeza hiyo BBQ iingizwe iwe kama ni entertainment theater, amphitheater. Itakuwa pia mashabiki wakija wanasikika zaidi. Mashabiki 5,000 inaweza kuonekana kama kwa maelfu 20,000 just by a mere changes kwa hiyo stadium. Hiyo ni yangu tu, lakini upande wa mashabiki I agree with them kwamba hii idea ya kuchukua branches is very important, na pia to empower them na kuchukua zile branches wanajua zile branches wanakuja kwa sababu pia kuna mchezaji wao kwenye ground. So also the composition ya players, tufanye bidii tulete ma players, local players wengi wajaribu kuwaingiza kwenye team. Pia itatufanya sisi washabiki tujivunie kwamba kuna mtoto wa mtaa wetu yuko kwenye hiyo team. Mtaa fulani kuna mtoto wa Likoni.
Amazing sana.
Kama ukienda Changamwe kuna mtoto wao pia wacheza. Mvita kuna mtoto wao Old Town. So if we wanted to empower that team, hiyo ni njia moja pia ku attract fan base
Yep.
ya tour, yani kwa sababu fan is a short form of fanatic. The fan has to be a fanatic. So si tunakuja tu kwa sababu unabeba unaletwa, but also to make the fan feel kwamba hii ni timu yetu na tutakufa nayo. So that's why ukiona hata tukijaribu ku marshal support, lakini tukicheza na zile timu ambayo ina structure nzuri kama Gor Mahia, Shabana na FC, wanatushinda kwa ushabiki kwetu.
Asante.
Inaonekana kwamba sisi ndio the away player, na hiyo ni kwangu mimi ni aibu kubwa. Lazima sisi tuwe na structure ili wakija Gor ama FC pia tunawazidi pale uwanjani kwa mashabiki.
Nadhania mmemsikia kiongozi.
Tumemsikia.
Kiongozi tumemsikia, na sisi kama mashabiki tungeomba tuje pia tupate nafasi tukae na yeye chini, maanake tunajua ni mtu ambaye anapenda hizi shughuli.
Lakini amegusa kuna siasa siasa pale. Ziko.
Hizo siasa twasema sisi kwa mashabiki, tunataka tumtumie sisi upande wa mashabiki, maanake tunajua ako na influence kubwa ya mafans.
Ziko. Si kote. Yeye amesema ehe.
That's why tunataka tukae na yeye chini kama mentor wetu, atupatie njia, mwelekeo, na tunajua yeye si mbinafsi. Tukikaa naye chini atatupatia njia na mwelekeo ya kurecruit mafans wengine.
Lakini alisema kuna siasa mpaka mstopu. Kwa hiyo mmekubali kuna siasa kwenye bodi.
Yes, siasa wajua ilikuwa kunataka alifungue ni siasa kwa mafans ama siasa kwa board ama siasa which sides.
Kwa wachezaji, eh?
Ngoja. Kuna baadhi
Sisema kuna siasa, nimesema nadhania kuna siasa.
ayo adhania.
Nimesema kuna siasa, nimekubaliana nao.
Sawa sawa kiongozi.
No.
Kuna kaka Isa anasema hivi, kuna baadhi ya mashabiki wana support baadhi ya wachezaji sababu after game wanalipwa. Asante kaka Isa, Mungu akubariki popote ulipo.
Hebu rudia tena.
Huyu kaka Isa anakaa Nyanza, anasema kuna baadhi ya mashabiki wana support baadhi ya wachezaji sababu after game wanalipwa.
Na wachezaji ama?
Sasa mtaekea nini ama labda kaka Isa aweze kutueleza kwa umakini.
Sidhani. Sidhani kama kuna mchezaji mwenye analipa mashabiki wake. Hakuna kitu kama hiyo kabisa.
Lakini kuna point muhimu kiongozi ameongelea ya kwamba nyinyi kama mashabiki ni lazima muhakikishe kama hususan Likoni at least kuna wachezaji wawili watatu kutoka Likoni.
Yes. Yes.
Je, nyinyi mnacheza role gani kuhakikisha mnahamasisha at least body?
That's why nimekwambia hizi game za mtaani tunataka bodi yetu ikue inatembea sana hizi game za mtaani. Kama yangepata chance hiyo Speakers Cup wakaenda, wakapata chance Rashid Abdalla wakaenda. Sasa kuna tournament nyingi sana zinaendelea.
Kuna tournament nyingi sana Pwani. Dirisha dogo la usajili Januari linakuja, lakini Bandari haitosajili hata mchezaji mmoja kutoka tournament zote zilizofanyika Pwani. Ukweli urongo?
Tunaomba Mungu atajalia inshallah watasainiwa.
Kwa sababu Bandari inaangalia wachezaji wa nje, haitaki kuchukua wachezaji wa kwetu.
Nyinyi kama mashabiki, haya ndio maswala ambayo mnatakanua mkwe mnapeza sauti yenu juu.
Sio hivyo. Ukiangalia sasa hii kuna wachezaji wamesainiwa. Kuna kijana anaitwa nani yule from hapa Mombasa, though sasa hii yako on loan. Kuna Ngoto from, kuna Izudin, kuna Ngoto from Mwatate.
Izudin.
So they support the youngsters. Na tunaweza sema tunapatia, wafu wapatiwe time. Unajua somebody akikuja pale as a youngster unampatia time a grow. So they support talent, they support the youngster. Na tunaomba wazidishe, waende mashinani.
Anasema
Mashinani kuna talanta. Waende zaidi mashinani.
kwa hiyo scouting policy ya Bandari ni lazima imarike.
Imarike.
Yes.
Kwa sababu Bandari ni mojawapo ya klabu ambayo inatumia pesa nyingi sana wakati wa dirisha la usajili.
Ndio.
Na wachezaji wengi wa pwani kuanzia Lungalunga mpaka Kiunga wanacheza mpira wakiamini ya kwamba kuna siku watatua Bandari.
Ndio.
Ni kweli.
Lakini Bandari imekuwa ikiua matumaini ya hawa wachezaji.
Wajua, okay, wachezaji ni wengi kutoka Lungalunga mpaka Kiunga, wachezaji ni wengi.
Ukweli urongo. Ukweli urongo.
So sio wote wanaweza kufit kwa timu.
Lakini hata mmoja wawili hatuoni pia bwana.
Mmoja wawili wako.
Tumechukua juzi tumechukua Ukunda Beja sasa kwa anacheza Al-Sadd.
Beja ni wa hapa, hata usajili ukiangalia Beja ni wa hapa, huyu Ngoto ni wa Pwani, Izudin amesainiwa japokuwa amepelekwa loan. Sio wote ni wetu hao.
Izudin nimempeleka leo wapi?
Izudin bado yacheza Bandari Youth, lakini yuko katika system ya Bandari Senior.
Bado anacheza Bandari yote. Haya. Alafu kuna swala la Izudin lakini wacha tu ni nyamaza. Anasema wanalipwa na player.
Hapana.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo, hakuna story kama hiyo.
Hapana.
Player tu mshahara wake akalipa mshabiki.
Mchezaji hata hana uwezo wa kusupport wa.
Hakuna.
Labda tu tumalizie kwa ajili ya muda. Unapenda mchezaji gani pale Bandari na kwa sababu gani?
Mimi upande wangu niko na wachezaji wawili wenye nawapenda sana. Wa kwanza ni Kinyanjui. Kinyanjui ako na talent, skills and speed. Ukiwa kuna talanta, uko na skills na uko na speed, you are one of the good players. Kitu naomba tu azidi kujiimarisha ili nyota yake izidi kung'aa, asitulize moto. Player wa pili napenda sasa ni Ochuka, goalkeeper number 1, and I hope atakuwa the first goalkeeper wa Harambee Stars.
Goalkeeper number 1.
That man anajituma pia na anapenda Bandari na moyo wake. Ndio.
Aha, kwako?
Mimi nina maplayers wawili pia wenye nawapenda. Wa kwanza number 1 ni Abdallah Hassan.
Aha, basi nataka kumleta Abdalla Hassan hapa at least awasalimie, lakini hataki. Abdalla, kebu ingia. Abdalla kuna kualika Abdalla, uingie tu usalimie mashabiki bwana, wamekutaja sana. Ehe, wa pili.
Abdallah Hassan kwanza nampenda kwa ajili ya is a youngster na anashiriki katika taifa letu la Kenya japokuwa this time hakuchukuliwa, na ni kijana ambaye pia tumecheza naye from scratch. So nasikia raha nikimuona pale. Wa pili ni Juma.
Andre Juma.
Andri Juma akiwa kwa picha anacheza, utasema Bandari ni timu ya baba yake nyumbani.
Yule the Wall of Berlin mnamuita.
Bas kabisa, yani hapo anakuhakikishia wewe mtakuwa salama tu. Labda ikitokea bahati mbaya, lakini kimoyoni anakuhakikishia Bandari itakuwa salama.
Aha. Ehe, amazing. Flag bearer.
Ndio mimi nimerejea tena.
Wachezaji wako wawili.
Unajua nimevaa miwani kwa sababu macho yangu mabovu na taa.
Pole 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 pole.
Sasa ndo mimi wachezaji, jambo la kwanza sina wawili. Ukiniambia wawili sijui wawili sijui wawili, labda nijitaje mmoja mimi. Maana mimi pia ni mchezaji wa 12 uwanjani. Nikiwa mimi mmoja nitajitaja mimi na mafans. Sababu ukiniambia wawili, Bandari wawili. Okay, kuna Abdalla, kuna Siraji, kuna Juma, kuna Meja.
Sawa. Wachezaji gani ukiwaona wawili kwenye first 11 unasema leo tumeshinda akia nani?
Kwanza huyo Abdalla.
Ukimwona tu hivi.
Abdalla Kiboda, najua sisi tumeshinda. Na huyo Juma na Mastermind Siraji.
Naona tumebakisha dakika 5. Labda bodi ifanye nini? Mwanzo ni bodi na inawaangalia kweli mashabiki jamani, ama mnaona tu inawachukulia poa?
Bodi inaangalia mashabiki kwa ajili ya wewe mwenyewe, kama ulijionea last game walitoka kwa VIP na wakafata mashabiki mahali walipo wakawapongeza. Sio rahisi. President atoke mahali alipokaa enda akamfuate tu mtu wa kawaida, enda akampongeze. Hiyo tayari ishakuonyesha kwa ako na imani na wewe
Ama wewe ulikuwa
Na nyinyi labda matarajio yenu kwa klabu ya Bandari hususan msimu huu, mna matarajio gani kama mashabiki wa Bandari?
ya kubeba ligi.
inshallah tutabeba.
Ya kubeba ligi.
Inshallah tutabeba.
Amina.
Inshallah tutabeba.
Hayo ndo matarajio ya kubeba ligi.
Amina.
Na bodi inatuangalia. Kukani kutaka kutuangalia, ataka tuangalie vipi yani? Wewe kiwewe nakuuliza wewe sasa.
Unaniuliza mimi swali. Bandari ni timu ya shirika. Nyinyi mmejitoa. Tunategemea kuona Bandari ikiwa inarudisha kwa jamii.
Ushaona eh?
Naam.
Tuseme kama wewe umeniambia kuna matatizo ya macho. Tunaona Young Africans hivi sasa kama juzi wameweza kuweka camp ile ya kuleta matabibu waku ninio.
Sina matatizo ya macho ya kuniuma.
Sawa, mimi nataka kuona Bandari ikiwa in more katika masuala ya jamii, nitafurahia zaidi.
Sawa.
Kama nyinyi mashabiki mmejitoa, tunataka pia tuone Bandari at least inaonyesha kwamba nyinyi you are part and parcel of the team. Inawaangalia kama wewe umesema kuna mashabiki wengi wa Bandari wako Likoni ambao ni unemployed. Sasa wao kwa upendo wao wa Bandari itafurahisha zaidi kuona wao wakipatiwa kazi pale bandarini.
Inshallah.
Hayo ndio mambo tunataka kuona kwa Bandari FC.
Ndio maana tukakwambia wajua hii bodi ni mpya.
Ndio.
Kuna mikakati mingi sana inafaa ipange. So haya yote yatapangwa kitaratibu taratibu. Sasa kuna mambo muhimu ambayo bodi inafaa yaiangazie, alafu the more tukisonga mbele haya mengine pia itakuwa anapanga.
Naam.
Paka haya kuja mashinani, tuko na fikra pia ya kuja kufungua tournaments ambazo itakuwa inasponsiwa pia na Bandari. Tuko na teams ambazo tunataka tuende tukazisaidia mashinani ambao ufadhili utakuwa unatoka kwa Bandari kama CSRs hizo. Yaani mikakati iko mingi, lakini scholarship za mikakati iko.
Kama scholarship za watoto nini. Alafu pale shehe kuna hela nyingi Bandari ama nyinyi hamjui? Ambayo inawekwa kwenye michezo.
Tunajua, ndio maana tukakwambia kila kitu ni mipangilio kwanza upya. Sasa board ni kama
Kwa hiyo miaka ya nyuma ile hela ilikuwa kwa ina ninio.
hiyo miaka ya nyuma juu ilikuwa kwa hatujaingia ndani kindakindaki, kwa hiyo ilikuwa hatujui.
Mjaingia. Lakini sasa hivi mnajua ya kwamba kuna hela.
Oh, bodi ilikuwa na makateli kama nilivyokuambia,
Hela tunajua.
Miaka ya nyuma.
ukitaka kuona na bodi.
Bado wako sasa lakini.
Ha?
Sasa wako shehe.
Sai. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hakuna kateli. Ukitaka kuona na bodi sai, utaona naye live.
Wako bado. Kateli sio kuonana na bodi.
Kateli vipi? Hebu niambie kateli vipi?
Pesa kupigwa tu hapa na pale.
Hakuna mipangilio iko sawa.
Alafu mbona roadshow iliondolewa she?
Si ndio katika hiyo mipangilio yenye tunasema wajua sasa kila kitu kimevunjwa ili tupange upya structure.
Kwa hiyo mnaanza upya.
Tunaanza upya.
Naanza upya, mwanzo upya.
Tunaanza upya.
Haya. Sawa sawa. Kwa ajili ya muda basi naona kama takuwa mko na neno la mwisho na neno la kuaga, maana saa 5 kamili hapa atakuwa tunaweza kumpisha mwenzetu aje atusomee habari. Upande wako neno la mwisho, neno la kuaga.
Upande wangu neno la mwisho kwanza lenda kwa board. Board, twaomba mujitokeze, sisi tunajua mmejitokeza na muna roho kivovote, mujitokeze mtusaidie sisi kama mafans kwa mambo yetu, na sisi tutajitolea kwa hali na mali. Na jambo la pili, naomba wapwani wenzangu, watu wa Mombasa, wa Kenya, tujitokezeni tusupport Bandari. Bodi naomba tafadhali, kwa kama ulivyosema, si kwa hati, kwa uwanjani, kwa ma scholarship, kwa mambo mengi.
Asante sana. Mambo ya afya, mambo ya kazi.
Yeah.
Flag bearer kamanda, asante sana kwako, labda uweze kunimalizia.
Okay, mimi kama Mwidani Zidani naweza sema neno la mwisho. Natoa ujumbe kwa mashabiki wenzangu. Tuje tujitoleeni kusupport timu yetu. Wajua shabiki ni player namba 12. Ile kelele hutusaidia sana pale uwanjani. Na nataka kuchukua hii initiative ya kuzunguka hii Mombasa kuhakikisha ushabiki tumeuimarisha.
11 o'clock.
Mimi ni one of, niko na timu ambayo ina participate Mombasa Premier League.
Lakini ngoja ngoja ngoja. Kuzunguka kwa mashabiki, kuna mambo mengine mnafanya, mnaona mnaharibu utamaduni na dini katika kaunti ya Mombasa. Kuna mambo mnafanya nyinyi kama mashabiki. Hata kiongozi Tofik Balala aliwahi kudokeza akasema, sawa ni vizuri, lakini pia you have to protect culture na religion ya watu.
Ile tuliikanya ilikuwa sio sisi.
Alikuwa sio nyinyi.
Ilikuwa sio sisi, ilikuwa kuna watu wenyewe wenzetu, lakini
Alikuwa nani wale?
Sisi upande wetu watu tunatembea all the way from Dongo Kundu, Shikadabu, tukikuja na mguu tutatembea tukihimiza watu mashinani.
tumeikanya.
Na tukitembea tunajua nidhamu na nini. Sisi letu ni ushabiki peke yake, mambo mengine uraibu hapana.
Ushabiki peke yake, mambo mengine mmeweka kando nini.
Hapana. Sasa ndio ilikuwa kuna jaribu kukueleza, mimi niko na timu Mombasa Premier League yenye ina participate ambao Mvita ndo amechukua, inaitwa Peru FC, ina located Mtongwe.
Aha, safi sana. Peru.
So tuko nafasi ya 4.
Mko nafasi ya ngapi? Amazing, big up, congratulations.
Tumejaribu lakini kwa tutaka hapo kwa Mvita lakini haikuwa. Sasa ile timu yangu mimi pia nimeiweka kama one of the supporters wa Bandari.
Wa Bandari.
Sasa nataka hao wenzangu pia waambie hao players wao siku Bandari inacheza kama hawana game wawalete uwanjani wapate kuona ile professionalism wakuwe motivated.
Na wakuwe motivated. Lakini vilabu vyetu vyote vya Mombasa vipendi Bandari. Vilabu vyetu vya Mombasa vipendi Bandari. Mimi kuna makocha kabisa, kuna siku niko nao Mbaraki, timu kubwa. Sasa sisi tunkuja tu, lakini sisi hatuipendi Bandari. Tutamalizia malizia.
Na sababu zao labda.
Kwa nini?
Labda ilikuwa ni zama hizo, lakini sasa hii sisi tunataka kuhimiza watu wapende Bandari, wakuje support Bandari.
Naam.
Bandari tumesema ni timu yetu ya nyumbani. So kila mmoja ajitokeze. Kama kwanza kama ni coach support Bandari kwa sababu wale wachezaji wako wanafaa wacheza ki target kucheza KPL, kucheza pia kule nje. So kama coach itabidi waipende.
Wanasema waipendi Bandari kwa sababu Bandari haichukui vijana wao. Tumalizieni jamani, muda uko nasi, tumalizieni.
Mimi langu naenda kwa wachezaji. Sisi tumejitokeza sana msimu huu, tutawasupport kwa hali na mali, tutasupport na pesa zetu.
Naam.
Tunaomba trophy. Season hii tunaomba trophy. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wajitume, wajitolee na wajitume. Na vile vile kwa mashabiki tunaomba mjitokeze. Jumapili hii tuko na game against Muhoroni. Tunaomba tujaze Mbaraki. Tujitokezeni all the way sehemu zote za Mombasa, sehemu zote za Pwani, tuje tusupport timu yetu ya Bandari.
Lakini wanasema timu ya away inajaza zaidi kuliko hata timu ya home pale Mbaraki.
Ndio tumeanza.
Sio zote.
Sio zote.
Sio zote.
Tumalizie na upande wako.
Sio zote. Ukiangalia kama timu ambayo inatushinda kwa ushabiki ni FC Leopard, Gor Mahia na Shabana peke yake.
Shabana.
Hata sisi Nairobi tukienda pia zile timu zingine tunazishinda kwa ushabiki.
Sawa sawa. Mnazishinda, sawa sawa. Tumalizie kwa upande wako.
Mimi kwa upande wangu naweza kushukuru na kushukuru bodi ya Bandari, kushukuru players, kushukuru mashabiki. Langu kubwa ni hilo tu, kutoa shukurani kwa kila mwenye anahusika kwa ushindi na kwa timu ya Bandari FC. Tukutaneni Jumapili Mungu akipenda saa 9.
La kuongezea kama treasurer, sisi kama fans tunajipanga kwenda game ya away Nairobi City Stars. So tuna invite all stakeholders support mashabiki. Naam.
Kweli kabisa.
In fact, Taufik Balala, hii message ni yako.
Haya. Asanteni sana. Vile vile pia mimi kama beki wa kimataifa, fundi ya soka, fundi ya mpira, presenter Athman, niweze kurudisha shukrani za dhati mwanzo kwako shabiki shakiki wa Al Shifaa Viwanjani ndani ya kipindi bora kabisa cha uchambuzi wa spoti. Nimekuwa nao mashabiki wa Bandari hususan kutoka Likoni Branch. Tumepiga stori mingi, tumeangazia mingi. Tukutane tena hadi wakati mwingine, ila likaa.